Samahani, tunaweza tukaongea?
Unajua nimekustiri sana mpaka kuingia humu ndani. Sisi huwa hatufanyi biashara ya mapenzi ya jinsia moja.
Sio hilo lililonileta, ila kuna dili nataka nikupe.
Aisha, nilikwambia nini kuhusu yule daktari?
Alikuwa na huduma ya tiba. Mwili ulikuwa unaniuma ndio maana nilienda.
Nilishasema utakiwi tena kumkaribia, maana yule mtu ni hatari sana, na hata huko mitaani watu wote wanakaa kumzungumzia yeye.
Lakini mbona mimi sijafanya chochote kibaya? Nilienda kwa ajili ya kutibiwa tu. Nothing more.
Nothing more kitu gani mke wangu? Ha? Ni tiba gani? Au ni matibabu gani ambayo yanamfanya mtu anakaa kwa kukutazama kwa kukutamani? Kana kwamba mtu anataka kukukula ni chakula cha usiku. Alafu wewe au unadhani mimi sioni? Sikia nikwambie mke wangu. Wanawake wote yeye ndo anaharibu yule daktari. Au wewe unataka uwe miongoni mwao, si ndio?
Bwana Eric, unajua unanionea sana. Hakuna chochote kibaya kilichofanyika, nimekwambia. Unaongea kana kwamba mimi ndo adui yako.
Yes. Adui yangu mimi ni yule daktari. Sasa itakuwaje kama wewe mke wangu alafu uko karibu na adui yangu? Ha? Siko tayari. Na kama nikiona anaendelea kukaa karibu na wewe, basi tuacha kusema. Maana wewe ni mke wangu. Lalkoko.
Maibununu, leo nimerudi mapema kwa ajili yako, lakini unaonekana hauko sawa, hauna furaha. Ni kana kwamba hauna furaha na uwepo wangu hapa. Tatizo ni nini?
Kuna maneno yanasemwa kuhusu wewe Chapa, Mtaani watu wanakuzungumzia wewe na hao wagonjwa wako. Inaonekana kuna vitendo vya ajabu mnavifanya huko hospitali. Lakini umekuwa msiri sana. Unaweza kuniambia ukweli kuhusu hiki?
Ya Ruhi, labda nikwambie kitu. Unajua siku zote mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Kwa huduma ambazo ninazozitoa hapa, sidhani kama nitakuwa napendwa na kila mmoja. Kwa hiyo ni lazima huko mtaani kuwe kuna makelele ya pande mbili. Wapo ambao watakaokuwa wakiniongelea kwa uzuri, lakini pia kuna wapo watakaokuwa wakiniongelea katika engo mbaya.
Lakini mimi ndiye ndani ya kelele hizo. Naona macho ya watu kila ninapopita yananiuliza maswali ambayo nakosa majibu. Ndoa yetu ilikuwa ngome yangu, lakini kwa sasa imebaki kuwa kivuli.
Mimi ninachokiona hapa, watu wanajaribu kutaka kunichafua na kuniharibia jina langu. Lakini kikubwa ninachokiomba ni imani yako kwangu tu na si kitu kingine.
Imani haibaki pale ukweli unapokuwepo.
Mwanamke ni kama shamba la maua, kama hutoyalinda na kuyatunza, basi upepo wa dunia utanyang'anya rangi yake. Kwa maana hiyo, kila shamba lina jembe lake na kila mkulima hujua udongo wake. Upendo huanzia jikoni, hukulia chumbani na kisha huhifadhiwa moyoni.
Ni wiki ya pili sasa. Kila nikikugusa hautaki. Kila nikionyesha na kuhitaji, wala hata huna mpango na mimi. Hivi kwa akili yako unafikiri nani ambaye anaweza kanitimizia haja zangu kama sio wewe? Unajua nyinyi wanaume ndio huwa mnafanya wanawake waamue kuwasaliti kwa tabia kama hizi. Alafu baadaye unamuona mwanamke ni malaya kwa tatizo ambalo umetengeneza mwenyewe kwa akili zako. Unadhani mimi najisikiaje Kuona niko na mwanaume ambaye hana hata hisia na mimi. Kila ninachokifanya hushawishiki wala hushtuki. Au kuna sehemu ambayo unamaliza haja zako?
Mke wangu, nadhani unajua ni kiasi gani mimi nakupenda. Wewe ni mwanamke ambaye nina hisia zaidi na wewe kuliko mwanamke yoyote yule, na ndio maana nikaamua kukuoa. Kama kungelikuwa na mwanamke mwingine ambaye ananivutia huko nje, basi ningelikuwa sina sababu ya kukuchukua wewe, ningemwita yeye. Najisikia vibaya ninapokuwa nikihisi unanihisi tofauti. Ninajisikia vibaya ninapokuwa naona zikitokea changamoto kama hizi hapa, unakimbilia kulalamika katika engo ambayo ni ya kunituhumu mimi katika engo mbaya. Mimi nakupenda mke wangu, ila nielewe tu kipindi hiki siko vizuri. Sawa?
Hakuna kipya unachokiongea. Kila siku naongea maneno hayo hayo. Ila nikwambie kitu, nimechoka.
Tausi, naomba mletee kiti tafadhali.
Naona umetulia unaendeleza kusoma vitabu vyako vya zamani kabisa.
Kama kawaida yangu.
Nakumbuka vitabu hivi kipindi kile cha nyuma cha wazee wetu. Nilikuwa napenda sana kuvisoma visoma. Nimevisoma sana hivi, japo nilikuwa sivielewi. Naona wewe ndio umevishikilia sasa kipindi hiki cha walimu wako.
Bado hujaacha fix zako. Maana wewe kwa fix hatari.
Mambo.
Poa.
Karibu sana.
Asante sana. Asante mno. Nimepita nikisema nipate japo kahawa ya busara.
Karibu sana. Karibu. Hapa tunauza maneno na kahawa ya hekima.
Hapo kwanza nicheke. Basi nipe kikombe cha maneno hayo.
Siku zote hekima na maarifa ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya ukafanikiwa kwenye maisha haya. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kufanya hatua ya mafanikio isipokuwa hekima, maarifa.
Na vipi kuhusu shemeji yangu? Yuko wapi? Maana siku nyingi sana sijaja kwa nyumbani kwako. Hivyo ni mimi hata kumsalimia nini na nini, si unajua zile.
Okay, yeye ametoka kidogo. Ameenda nyumbani mara moja, kuna jambo la kifamilia.
Mwalimu, huyu naye ni mmoja kati ya wanafunzi wako?
Ndio. Anaitwa Tausi. Ni mwanafunzi wa mke wangu na mwanafunzi wangu pia.
Mwalimu, hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia humu ndani mnaishi wawili tu? Rafiki yangu namuona. Tena una mwili mkubwa sana. Binafsi mimi nisingeweza kukaa na mwanamke mzuri kama huyu. Jinsi alivyo, shepu yake, rangi yake na uzuri ni wa kiasili kabisa. Hivyo umewezaje? Mtoto mzuri kama huyu kukaa naye ndani peke yenu, hali ya kuwa mke wako hayupo. Mbona kwangu ilikuwa ni kesi? Yaani ilikuwa ni kesi ya ubakaji kama si ya mauaji.
Navo. Mimi ni mwalimu na huyo ni mwanafunzi wangu. Sifundishi kwa macho ya tamaa, ninafundisha kwa roho. Siwezi kuingiza tamaa kwenye mambo kama haya. Madamu huyu ni mwanafunzi aliyekuja kujifunza hekima kwangu na maarifa, na mimi ni mwalimu wa hayo, si mwalimu wa tamaa. Acha kuwaza upumbavu.
Nilipotelea katika utani.
Utani? Najua akili yako wewe.
Uchelewi na upuuzi wako. Ah, karibu.